Moja kati ya ngoma ambazo zina trend sana kwenye mabaa, kwenye parties na nini, ni ngoma ya Tajiri ya kwake Lavalava. Ile ngoma bana ina trend kutokana na vitu ambavyo vimeimbwa mle ndani. Sisi vijana bana, mara nyingi sana watu ambao mifukoni tunakuwa tuna kitu, lazima tunakuwa tuna matajiri wetu wale, tunawapigia simu kujua kwamba leo vipi, itakuwaje, meza zitachafuka na vitu kama hivyo. Kupitia kwenye video ya Tajiri tumemwona tajiri fulani hivi amepoa mle ndani. Yule tajiri bwana, ukiachana na kuwa tajiri mle ndani, yule ni DJ, bonge moja la DJ anaitwa DJ Buffy kutokea pale EFM, lakini pia amekuwa akifanya kazi sehemu tofauti tofauti. Leo niko naye bwana, kuna story nyingi nataka ashare na sisi kuhusiana na utajiri wake na UDJ wake na vitu vingine. Tajiri, una adui ukifa uozi.
Inakuwa sina adui na nikioza sinuki.
Nilikupigia simu chaji kaka, saizi simu vipi?
Simu zimekuwa nyingi aisee, tabidi niweke silent kidogo maana
Watu wa tajiri wapi sana kuliko baada ya ngoma hii hapa ya Tajiri.
kwa sana kwa sana kwa sana tu.
Mwanzoni mimi najua lazima ulikuwa unapigiwa simu za kazi na vitu kama hivyo. Baada ya Tajiri video, simu zimekuwaje?
Simu zimeongezeka kupigwa, simu zimeongezeka kweli kweli, simu za kila aina. Wengine wananiambia hongera, wengine watu kwa wapi weekend hii, na wengine wa sasa tunafanyaje?
Hizo za sasa tunafanyaje ndo zenyewe. Watu wanaamini kwamba bwana mle yule ndo tajiri amepoa. Sasa tunafanyaje? Wewe unawakwepa vipi hawa watu?
Wale naambia, kwani si mliangalia mwisho wa video? Si niliondoka?
Tukamwacha?
Nikamwacha na bili. Alipata maokoto pale watoto wazuri walivyokuwepo, akina kame. Kwa tutafanyaje?
Wote tutafanyaje sasa? Okay. Hii ngoma bwana imekupa changamoto zipi hapa katikati?
Hii ngoma kiukweli imenipa positive output, maana kwanza nimepata kuonekana na watu wengi zaidi. So far mpaka sasa hivi nimeangalia tuna 1.4 million views, nashukuru Mungu. So that's 1.4 million people ambao wameniona mimi katika ile ngoma. Na pili, sasa hivi hata maokoto yamezidi kidogo. Sasa unajua, kama daraja limepanda juu.
Saizi nimepanda bwana. Mimi Buffy bwana, mimi ndo tajiri.
Kwa hiyo ni positive, positive, positive.
Hamna negative thoughts zozote zile, yani labda changamoto za hapa na pale kuhusiana tu na utajiri.
Kwa kweli unaambiwa tu mtaani sasa mwaga noti, mwaga.
Mwaga tajiri, mwaga. Mkijiangalia tajiri bado kidogo.
Hizo nyingi sana.
Kumbe ile ni wimbo tu.
Tunapambana, tunapambana.
Okay.
Tutafika huko kumwaga noti.
Okay. Mimi navoonaga kibongo bongo sisi tukishaona mtu ameenda ni ametrend kidogo, utaona kuna zile simu fulani hivi za kwenye maigizo, kwenye matamthilia na vitu kama hivyo. Kwa Buffy vipi?
Director Vani juzi alinipigia, alikuwa anataka ile nguo yangu ya nilivaa kwa tiki fulani hivi.
Ile batiki fulani.
Ubani nikaa kidogo nilikuwa nimeipitisha kwa nani, kwa sehemu ya kuoshwa kidogo, kwa hiyo kidogo nilikuwepo sina, lakini simu zinaanza kuja. Mara ya mwisho nilipiga simu na watu wawili watatu hivi, sio mbaya, tunashukuru Mungu kwa kila jambo.
Okay. Kwenye upande wa kuwa DJ, watu labda huenda hawafahamu kwamba DJ Buffy bwana ni DJ, huyu ni DJ lakini pia ameweza ku act kwenye wimbo wa Lavalava wa Tajiri. Kwenye upande wa DJ imekuwaje sasa kule?
Kwa upande wa DJ inapendeza zaidi, hata watu akija nikipiga tu hiyo ngoma, naona simu zinaanza kutoka nyingi, mavideo yanakuwa mengi na shangwe zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo yani it's a positive income kote kote yani.
Au sio?
Naam.
Wakati Lavalava anakuapproach like uwepo kwenye video yake, uliwaza kwamba ndo itakuwa vile ambavyo imekuwa, lakini pia maokoto vipi?
Yani kiukweli wakati Lavalava alivyonicheki, nilivyosikia tu hiyo ngoma nikasema kazi ipo hapo. Kwanza ngoma yenyewe ni kali, umeona, alafu mimi ndo nimepewa hiyo baraka kwa tajiri, kwa hiyo hapa itabidi tuitendee haki. Yani nilihisi kwamba ngoma itatembea, lakini sikutegemea itatembea kama hivi. Imetembea sana kiukweli, kama kutembea imetembea sana. Sasa hivi tuko wiki ya ngapi sijui, tuna trend namba 7. Kwa hiyo hey, tunamshukuru kwa lote yani.
Maokoto sasa baada ya shughuli kuisha, Lavalava akachezesha.
Lavalava kiukweli sikuenda pale kwa ajili ya kutegemea kwamba nichukue mpunga wala chochote, na mimi nilienda pale kwa sababu kwanza niliona kwamba it's a win-win situation from both sides. Lavalava yeye anapata mtu wa kufanya video yake, na yeye Lavalava alimpa ile jukumu director Ivan. Alisema kwamba namtaka huyo, umeona. Na mimi hapa pia napata hiyo tangazo la kwamba yo DJ Buffy is out here, DJ Buffy is doing this, so it's a win-win situation kwa kota.
Inatokea sasa kuna mwingine, msanii mwingine labda anataka kufanya kazi na DJ Buffy, utaratibu hapo utakuwaje?
Tupigane simu tuongee, tujue tunafanyaje.
Ajipange na shilingi ngapi sasa yani kwa haraka haraka?
Tutaongea, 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 hilo jambo dogo sana, tutaongea.
Okay. Sasa hivi tunaona DJs wengi bana wanaingia pia kwenye masuala ya muziki. Tumeona ma DJs tofauti tofauti na wao wanaachia ngoma zao wakiwa na baadhi ya wasanii. Kwa upande wako wewe vipi?
Naam. Mimi hapa kuna ngoma nilishaachia before.
Okay.
Na bado iko inaendelea, na kuna ngoma zingine nategemea kuja nazo, lakini for now bado kidogo nasikizia natazama.
Unawasikilizia, unawatazama.
Kuna mwambangu chini hapo namvutia kamba, subiri siku moja tutafanya maajabu.
Okay. Tutakuona, tutaona na wewe vile dance moves zako nini.
Fanya maajabu. Tutafanya maajabu, best believe.
Okay. Kuna ma DJs ambao wameachia ngoma, kuna yoyote ambaye ushasikiliza ngoma yake? Nimemuona sasa hivi Ali B yuko na Young Dee pale, kuna wengine wengine. Ushapata nafasi labda ya kuzisikiliza?
Nimesikiza ngoma ya Alibiba Super, nimekuja kusikiza ngoma ya Jozi iliyotoka juzi na FDQ na Chino Wanaman. Umeona, nasikizaga ngoma za ma DJ wote, maana uzuri ni DJ sisi tunajuana, kwa hiyo wanavotoa ngoma wananitumia na mimi. Kwa hiyo mimi lazima nizisikilize afu nizipitisha. Maana lazima ingie kwenye playlist yangu. Hata DJ Vas ana ngoma yake imetoka pia. Kwa hiyo na Effects
Unaonaje sasa yani mchakato wa ma DJs nao kuingia kwenye muziki?
ndo hivyo ndo tunavyotakiwa, maana sisi kazi yetu sisi tunapiga mziki na sisi tunajua vibe za watu, watu wanachokihitaji. Hiyo ndo kazi yetu sisi, kuamsha wale watu. Kwa hiyo tukiingia kwenye mziki tunatumia ile experience yetu ambayo tunaifanyaga kila siku kuamsha watu, umeona, kuweka kwenye mziki tujue kabisa hichi ndo anachokitaka, hichi ndo anachokipata. Maana kuna vitu vingine tunavitafutaga kwenye mziki hatuvipati. Umeona? Kwa hiyo lazima tuingie pale kwenye ufundi wetu tufanye makorokocho korokocho zetu.
Okay. Hivi ni kitu gani ambacho ma DJs kinawakwaza ama kinawakera mnapokuwa kwenye session zenu pale, labda uko sehemu zako zile ndio unatupigia pigia muziki? Kitu gani ambacho kinakukwaza sana sana ukiwa kama DJ ndio unatupa sasa yale maburudani pale?
Kiukweli sisi ma DJs tunakuaga tunajaribu kuwapa kitu nyie ambacho hamjui kwamba mnakihitaji, mmekisahau, lakini pia tunajaribu kuweka excitement into you. Sasa kuna saa nyingine unaweza kuwa unapiga ngoma mtu hajasikiza old school kama miaka 3, unakuja kumpigia old school anafurahia, kuna watu wana vibe, alafu kuna mwingine anakuja huko, bwana tuwekee nyimbo za mapenzi hizi, tuwekee hata blaza, kaa tulia basi, hivyo vitu vitafuata, enjoy it step by step.
Okay, atapita.
Kwenye ngazi hawezi kupanza ngazi ya juu bila kwanza ya chini, kwa hiyo mdogo mdogo tutafika huko huko. Trust in me, this is my job.
Tutamfikia huyo.
Hivyo ndio vitu ambavyo kidogo vinakera, ndio it's good output, lakini unakuta watu wengine wanalazimisha, sio hizi bwana,
Bwana, weka jibela hapo.
mimi muda wote niko hapa napigia muziki, hamna mtu hata aliyepanda sasa hivi ndo nakuja kupanda. Kwa hiyo imekuwaje?
Okay, inakukata yani.
Umeona? Inakukata steam, lakini ni vitu ambavyo tunaelewa, ni vitu ambavyo kila binadamu yuko tofauti, na pale sio kama tunauza maji, tunauza pombe. Kwa hiyo lazima ujue mtu ambaye una deal naye.
Okay.
Hivi katika hivyo kuna yale mabosi wanakuja wenyewe wanafanyaga hivyo hivyo.
Nipigie nyimbo yangu, nataka uipige mara 10 hapo.
Mapambano sio mbaya, na maokoto pia. Mtu anakupa request akupi maokoto afu anategemea umpigie, unamwangalia unasema subiri. Subiri basi.
Okay. Buff yupo kwenye game, upo kwenye muziki na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna vitu vingi sana hapa katikati. Maneno yamekuwa mengi kwamba sisi hatuna sound yetu, mapiano yamezidi, sijui tutafute sound yetu na vitu kama hivyo. Mtazamo wako wewe kama Buff uko vipi?
Kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba kiukweli Bongo Flava ipo na Bongo Flava itakuwepo siku zote. Sasa hivi watu wanachojaribu ni kuinput Bongo Flava na mapiano. Kwa nini? Kwa sababu wameona mapiano ni kitu ambacho kinapendeka. Katika ma DJs ambao ni wa kwanza kupiga mapiano, mimi ni mmoja wapo. Tulikuwa tunapiga mapiano watu wanaangalia tu hivi. Haya, mbona tunatupiga beat masaa 5? Sisi tunajaribu kuelesha kitu kipya. Kwa hiyo ndio tuna Bongo Flava, tuna mapiano, lakini tunaweza kuincorporate those two au tukakazania kwenye Bongo Flava. It's okay. It's a win-win situation for us. Ukichukulia mapiano, it's an African thing. Umeona? So it's a win-win situation for us. Kwangu mimi naona Bongo Flava ndio watu wamekimbia, lakini Bongo Flava itakuwepo, tunaitendelea kuwepo. Ni sisi kuitia nguvu tu na sisi kuongeza akili yetu na mawazo yetu ya jinsi kuongeza. Amapiano imekuja juzi tu na itakuwepo na itaendelea kuwepo kwa sababu ndo culture na religion ambayo imekuja kujitokeza. Naamini kwamba tukiamua sisi ma DJs na watu kama watu tuseme kwamba Bongo Flava ipande, itapanda. Tukiamua sisi amapiano leo ishuke, itashuka. Umeona? Na leo hii amapiano inasikika na kina Chris Brown kule, kwa nini? Unadhani ni mzaa mzaa?
Hey, it's something big, yeah. So I have believed kwamba it's all about us, nothing else. It's all about us.
Okay, nice. Kuna hili swala la wasanii, sijui tuseme wasanii ama tuseme ni producers au ni nani. Kuna hili swala la kuigaiga, yani ngoma kwamba hii bwana inafananishwa na ngoma fulani. Kwa unavyoona, shida inakuwa ni kwa msanii ama shida inakuwa ni kwa producer ambaye ana produce ile ngoma?
Ukikaa ukiangalia kuiga ngoma sio kitu ambacho kimeanza leo wala jana, au ni kitu ambacho kiko tangia ngoma zilivyoanza. Ukifikiria kwamba house music zilianza na watu weusi, alafu baada hapo ndio zikaja kuchukuliwa na watu weupe, ni kitu ambacho utakaa utasema, "Hey, is it possible?" Lakini ingine historia, lakini that is it. Mtu anachukua ngoma hii anasema hii ngoma imebamba, nafanya version yangu. Mtu anachukua ngoma hii, mwingine anachukua copy paste, si maneno kwa maneno, beat kwa beat, kila kitu. Kwa hiyo kuchukua kitu kukicopy au kukifanyia sampling ni kitu cha kawaida. As long as you do something and people love it, ni kitu cha kawaida sana. Umeona, the creativity comes to kuongeza that extra spice kwenye sampling yako. Umeona, lakini sampling sio Burna Boy, sio Davido, sio Diamond Platnumz. Kila mtu amesha kufanya sampling, kila mtu amesha kufanya sampling.
Kila mtu. Okay.
Exactly.
Bana, naitwa DJ Buffy Tajiri, mmoja kati ya ma DJs ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kibongo bongo. Ukipita zile sehemu ambazo yeye anakuwa anapiga lazima utafurahi, lazima utaenjoy. Mimi ni shuhuda, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeshaenda sehemu nyingi sana ambazo DJ Buffy anakuwa anapiga. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako? Ma DJ na nyinyi nao sasa hivi mna watu wenu bwana. Unajua mtu akienda sema sasa asipokuwepo Buffy mimi leo siji. Kitu gani unacho cha kuambia mashabiki wako DJ Buffy?
As always, my people, mimi naomba support yenu. As you can see, it's your boy DJ Buffy on the 1 and 2. Instagram, Twitter, kila mahali ni DJ Buffy, Baffy. Tusapotiane, tukutane sehemu zetu. Samaki samaki Jumapili kama kawaida, tunakiwasha tu Masaki.
Au si?
Bless up.
Bana, hii ni ndinga ya DJ Buffy Tajiri mwenyewe. Tuko hapa wenyewe, tulikuwa tunapiga zetu mastori na vitu kama hivyo. Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania, lakini pia YouTube ni EFM Tanzania kwa ajili ya exclusive interview zote. Big shout sana kwa Atukomai Bey kwa sababu yeye ndo amesababisha mimi nimepoa hapa. Bana, the man behind the camera anaitwa SSB Graphics, mimi naitwa Jackie Charles. Till next time.